Mahusiano yetu na wananchi lazima yajengwe katika msingi mzuri. Lazima tuwe na mahusiano mazuri na wananchi. Tusiishie tu kusema tumewafanyia CCR bana, tumewajengea na shule, tumewachimbia na bwawa. Hayo ni muhimu sana tuyafanye, lakini lazima yale mahusiano ya mtu mmoja na raia yawe mazuri. Tuondoe ile hali ambayo Nasari alikutana nayo jana. Hatuna sababu sisi ya kuogopeka. Tunataka tuogopeke na mhalifu. Mhalifu ndio atuogope, sio mpaka na raia wa kawaida. Kwa lazima tuangalie mahusiano yetu, mahusiano ya sisi wenyewe kama askari ndani ya taasisi zetu. Sio unaishi na askari wenzako kwa uhasama, unaishi na askari wenzako kama vile paka na chui. Yani mtu hatamani kupangwa na wewe kazi, sababu akipangwa na wewe kazi ni shida. Mahusiano sio mazuri. Lakini hata mahusiano na raia, tujenge mahusiano mazuri na raia. Kwa nini? Kwa sababu naomba niwaambie ndugu zangu, sisi ni wahifadhi by profession. Raia wanaozunguka hifadhi zetu ni wahifadhi by nature. Yaani wao ni wahifadhi tangu kuzaliwa, wako pale. Kwa wanajua kila kitu, yani usiwaletee stories za shuleni kwako huko. Yaani wao wanajua zaidi ya stories za shuleni kwako. Kwa hiyo tukitaka uhifadhi wetu uwe mzuri, ni lazima tushirikiane na hawa wahifadhi wa asili na sisi wahifadhi wa professional. Tuambie jamani, hapa unajua twende hivi, twende hivi. Hapa mmefanya imani. Sawa, ninyi mmekuwepo hapa lakini mmezaliwa hapa na nini? Hebu tuambieni, hivi mlipozaliwa mazingira yalikuwa haya? Unawaelimisha, wanajua, sema ila kweli hapa tunaelekea kuharibu mazingira yetu wenyewe. Mwisho wa siku mna cooperate pamoja. Na ngoja nikwambie kitu kingine ni kwamba hawa wananchi ndio wanaokaa na wahalifu. Wahalifu wako kule, wahalifu wako kambini kwetu, hawapo huku ndani kwetu. Wahalifu wanaanzia kule. Kwa hiyo tukitaka tuweze kuwadhibiti wahalifu ni lazima tushirikiane na wale walioko nje, kwa sababu wanajua. Kwa hiyo tusiposhirikiana nao tutakosa kujua wahalifu ni watu gani. Tafadhali tushirikiane na wananchi katika kudhibiti hizi hifadhi zetu. Tuwape nafasi ya kutoa taarifa na tuzifuatie taarifa. Sio mwananchi anakupa taarifa kesho anajikuta kwamba ameshajulikana kwamba yeye fulani ndiye aliyetoa taarifa. Huo sio uaskari. Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa uvijali kama binadamu wa kawaida. Yaani uchukulie kwamba wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Position ambayo unawafanyia watu wengine, fikiria kama na wewe ungefanyiwa hivyo au ndugu yako angefanyiwa hivyo, ungejisikiaje? Na hauna sababu ya kumfanyia. Basi ufanye kwa sababu una sababu. Ufanye kwa sababu una sababu. Lakini huna sababu. Huna sababu. Huna sababu kabisa. Hiyo lazima uitazame. Italeta madhara kwako binafsi na hata kwa familia yako.
Nawashukuru sana na afande kwa dhati kabisa ni kushukuru, na hii network pia natumaini tutaendelea kuwa na network ili tuendelee kuendeleza uhifadhi, na wenzetu wa TFS tumeshiriki pamoja. Hili ni jeshi letu la uhifadhi, tunapaswa tulijenge na tuwe kitu kimoja. Nashukuru sana.